Sasa tulipoishia sehemu ya kwanza ilikuwa ni pale huyu mama mchawi baada ya kuona yule binti amekuwa chizi, lakini yule mwanaume bado anamfuatilia akiwa bado angali chizi, wakati mama anataka yule mwanaume aachane na huyu chizi amfuatilie binti yake, akaona kupambana na chizi sitaki, akaamua kutia sumu chakula ampelekee chizi, chizi ya kila kile chakula basi au amekufa, ili mwamba aone yule chizi kafa aanze kumfuatilia binti yake, maana mama anachokitaka ni yule mwanaume amuoe binti yake. Na kweli akakibeba kile chakula mpaka chizi alipo. Chizi si anamjua huyu bi mkubwa pamoja na uchizi, lakini anamkumbuka huyu bi mkubwa. Mama anamwambia nimekuletea chakula, nimekuja kukuona. Binti anasema wow, umeniletea chakula? Ndiyo, fungua ule, fungua ule. Mama huku anamtizama, hakika roho mbaya, uchawi huu jamani. Basi bi mkubwa akampa binti msosi. Binti alivyochukua ule msosi akaanza kusema umeniletea chakula nile, si ndio? Ah, unanipenda. Binti si akaanza kuchukua mchanga anajaza kwenye chakula, anamwambia usitie mchanga. Binti anasema umeweka chumvi kidogo, ngoja niongeze chumvi. Katia mchanga kama mikono miwili hivi, alafu akakipiga wa kakimwaga nyuma huko. Bi mkubwa alimind, lakini sasa ni chizi, unamfanya kitu gani? Binti baada ya kukimwaga kile chakula akainuka akaanza kumwambia bi mkubwa, sasa unaenda wapi? Unaondoka wapi? Unaondoka wapi? Mama anaona hii uchizi vipi tena, mbona simuelewi? Chizi anamfuata anamwambia nipe chakula sasa, nipe chakula, kama anataka kumletea jau hivi. Bi mkubwa akaona hapa ni sepe. Na kweli bi mkubwa Mungu akamsaidia, akawa ametoka kwenye mikono ya chizi, akarudi nyumbani. Ikabidi afunge safari kunako ile familia ambayo mwamba alikuwa anataka kumuoa yule binti Osinachi, yani yule chizi. Alivyofika akaongea na mamake na yule mwamba, akamwambia hebu ngoja, unajua kuna vitu nimekaa nimefikiria, nikaona wewe kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, tuje tujaribu kutafakari yote kwa pamoja. Unajua yule Osinachi mimi ndo nilikuwa nakaa naye, yule binti mimi namjua kwa muda mrefu sana, yani kuna kitu ambacho nawaza kinaweza kikaa kimechangia kumtia uchizi yule binti. Binti ni mtu ambaye alikuwa akilala anaotaota ndoto, na mara nyingi ndoto zake zilikuwa zinapelekea kwenye ukweli. Sasa binti alikuwaga anaota atakuwa na hela nyingi. Sasa kuna muda nawaza, au kwa kuwa alikuwa anaota atakuwa na hela nyingi, ndo binti akaamua kwenda kwa waganga, kama vipi atafute pesa za kishirikina, alafu masharti yamemshinda, amegeuka kuwa chizi. Hivi wawisi kama hiki kinaweza kikaa kinawezekana, labda uchizi wake amejisababishia yeye mwenyewe kwa sababu ya kutaka utajiri. Mama akawa haelewi huyu anazungumza nini, ila akamshauri bi mkubwa akamwambia ni vyema ungemwambia mwanao aachane naye kabisa, akae mbali naye, kwa sababu unajua masuala ya utaila kuna muda anaweza akawa anakuja kwenye familia, yani ikaja kuwa ni tatizo endelevu la kurithi kwenye familia, kwa sababu mama aliwahi kuwa chizi, mtoto akizaliwa anakuwa anashangaa huko mbele mjukuu akaja kuwa chizi, kwa hiyo ukajikuta mmekaribisha tu swala la uchizi kwenye ukoo wenu. Mama kama vinamuingia hivi anaanza kuelewa. Mama anasema mimi ni ushauri tu, nimekuja kukushauri, ujaribu kumshauri pia mwanao aangalie, asiendelee sana na mtu mwenyewe ameshakuwa chizi. Wanawake wapo wengi, sio lazima apambane na mwanamke ambaye ni chizi. Mama kweli akawa anatafakari, alafu kwenye maongezi bi mkubwa akamchomekea binti yake akasema, unajua binti yangu yule yuko vizuri sana, ni binti ambaye ana nidhamu, yuko poa, ana upendo. Nadhani kama kuna namna ambavyo ungejaribu kumwambia mwanao ajaribu kuangalia pia kwa binti yangu, anaweza akapata mwanamke mzuri ambaye atamfaa kwenye maisha yake. Mama baada ya kuhakikisha amegonga msumali, ikabidi aondoke. Sasa akabaki mwamba pamoja na bi mkubwa wanazungumza. Sasa mama zile nondo alizopewa kule inabidi azishushe kwa mwanaye. Anajaribu kumwambia mchizi, unajua nilikuwa na tafakari sana, naona hebu achana na ule chizi kwa sababu utakuja kutuletea utaila kwenye familia wewe. Hebu achana naye kabisa, kaa mbali naye. Wanawake ni wengi ambao unaweza ukapata hapa kijijini ukaoa, sio kuendelea kupambana na mwanamke chizi. Jamaa akasema, mama, naachana naye vipi yule chizi wakati unaona na mimba yangu? Binti ana mimba yangu unaniambia niachane naye, naachana naye vipi? Anamwambia mimba kitu gani? Una uhakika gani kama hiyo mimba ni ya kwako? Chizi linalala huko lodi lodi linagongwa na kila mtu, afu useme eti lina mimba yako. Una uhakika hiyo mimba ni yako? Mama, mimi najua mimba ni ya kwangu na yule mwanamke ana mtoto wangu tumboni, kumtelekeza hivyo unavyosema haitawezekana. Bi mkubwa akachomekea Adana. Adana ndo mtoto wa yule mama mchawi. Vipi, unaonaje kuhusu Adana? Adana ni binti ambaye ana nidhamu, ana adabu, heshima yake imevuka kiwango. Unaonaje kama unaweza ukamchukua Adana? Anaweza akakufaa na akawa mke mwema kabisa. Mchizi akaona mnachoniambia mnanichanganya. Sasa yule bwana yake Adana ambaye ndio yule mwamba dokta anakuja hapa kumwangalia mpenzi wake leo, anakutana na mama mkwe. Siku zote huwa mama anamjua na wanafahamiana. Mama kwa kuwa anausuka mpango wa mwanaye aolewe na yule mchizi tajiri, so inakuwa ngumu kumpokea huyu mwamba leo.
Mwamba leo akaanza kupewa makavu live. Hebu sikiza nikwambie, hivi kila siku mtoto wa kiume unazurura, unakuja hapa kumwangalia binti yangu. Hivi umemtolea mahali wewe? Unapata wapi ujasiri wa kuja hapa unakuja kumwangalia? Sikia, mwanangu hataolewa na maskini kama wewe, sawa? Mwanangu anatakiwa olewe na mwanaume ambaye ameshajipata, mwanaume ambaye ameshatengeneza future, mwenye maisha. Sio wewe unakuja huku unazurura kwa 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 kwa, unakuja hapa kumuulizia mwanangu ili iweje? Ondoka bwana, toka hapa, isije kutokea tena hata siku moja unakuja hapa. Mimi sitaruhusu hiyo ndoa na sitaki umuoe kabisa mwanangu. Nakaa nafikiria mzazi, natengeneza future mwanangu, wewe huko hapa unakuja tu kuniharibia mtoto, si ndio? Mwamba hajaamini kabisa huyu mama wa kumwambia haya maneno. Sasa kwa kuwa binti anajua na mama yake ameanza kumshawishi kuwa binti aolewe na yule bwana ambaye demu wake amegeuka kuwa chizi, anajua kabisa mama yake hana subira, hana kaba. Kivyovyote lazima atakuwa pia ameshamwambia huyu mwamba maneno. Mwamba anamwambia bibie, mbona bi mkubwa wako amenitolea za mbavuni? Mamako amenipigia minono ya shombo hapa. Kwani kuna nini kinachoendelea hapa? Binti anamwambia wewe huwezi amini, mamangu ana tamaa. Eti mama ananiambia mimi niolewe na yule mwanaume wake Osnach. Kweli? Ila wewe ondoka, tutaongea baadaye. Lakini mimi sitakubali, mimi nakupenda. Poa poa baby. Mwamba kajichenga. Sasa kwa kuwa binti alikuwa na mimba, hii mimba ambayo binti anayo, mama anaangalia namna gani atafanya hii mimba ikiwezekana itoke, kwa sababu anafanya mpango wa kuhakikisha mwanaye anaolewa na yule mwamba tajiri. Anajaribu kuzungumza na yule mwanamke mwenzake ambao atakuwa si ndo wako hawa, ili waangalie namna gani haya mambo anayaweka sawa. Halafu katikati ya hiyo michongo eti mwanae ana mimba. Na ana mimba ya nani? Ana mimba ya kile kimwanaume ambacho hakina hela, ambacho anaona kabisa kitampotezea muda. Binti akapewa leo maziwa anywe, anashangaa baada ya kuyanywa yale maziwa tumbo linauma, anaanza kulia na galagala. Mwanaume wake si ni daktari, anasomea udaktari. Si akaja ile wambeba ampeleke hospitali, mama akasema mwache hapa hapa, ni wa kwako, mwache hapa hapa. Mama aliminya binti mpaka binti ujauzito ukawa umeharibika. Binti kamsiba hapa, ujauzito umeharibika wa mwanaume anayempenda, kisa mama anataka binti asiwe na huo ujauzito ili aolewe na mwanaume anayemtaka yeye, ambaye atakuwa na pesa na anaweza akaja kubadilisha kila kitu kwenye familia yao. Mama anamfuata binti yake anamwambia unalia nini? Vitu vimekwisha kutokea. Hapo ndo kwanza umshukuru Mungu, uko huru sasa. Unaweza ukampata yule mwanaume ambaye mimi napambana na hangaika kila siku, awe mwanaume wako, au hulioni hilo? Binti anamwambia mama, sio kitu ambacho mimi nilikuwa nakusudia. Unaitoa mimba ya mwanaume ambaye ninayempenda eti kwa sababu niolewe sijui na nani, na sitaolewa naye. Mimi nitaolewa na mwanaume wangu ninayempenda. Mwamba baada ya kuona mama yake naye sasa hivi hataki kabisa Mwamba aanze kuwasiliana na yule chizi au anaonana na yule chizi, imebidi awachukue wale wauni ambao walikuwa washikaji zake na chizi before ajawa chizi, wamtie kwenye ndinga, Mwamba atoroke naye aje naye town, kwa sababu anajua alokuwa tumboni ni mtoto wake na ni lazima ahakikishe huyu chizi anapofikia kujifungua ajifungua akiwa kwenye mikono salama, ili sije kumletea matatizo mtoto wake. Alivyomtia chizi kwenye gari akaondoka naye. Adana amebeba chakula, anaenda kumtafuta BFF wake chizi ampe chakula. Adana ana upendo wa kweli sana toka mwanzo mpaka sasa hivi. Adana bado haamini kama anaweza akamwacha ndugu yake kwenye mapito anayoyapitia eti kisa ni chizi. Yuko naye bega kwa bega, anaamini ipo siku Mungu atamfungua, huku akiwa hajui kama mama yake ndo anayehusika, ndo yuko nyuma ya uchizi wa shoga yake. Leo anakuja kwenye chimbo ambalo shoga yake huwa anapoa kwenye hili pagala, anaita shoga yake hayupo, maana ni kawaida akimletea chakula akiita midomo miwili katokeza, hayupo. Alimtafuta sana, ulizia kila sehemu, hajamuona. Binti alimtafuta sana, hakumuona. Akarudi nyumbani, anakuja kumwambia mama, kwani Osnach yuko wapi? Mbona tunamtafuta Osnach hatumuoni? Nani kamchukua? Mama ndo kwanza anafurahi akisikia Osnach amepotea. Kumbe mwamba kamchukua Osnach kamleta hospitali, alafu kajifanya na yeye kama hajui Osnach yuko wapi, hajui Osnach kaenda wapi. Mwamba akaja kwa bi mkubwa, akaja kumwambia ana safari ya kikazi, anaondoka, huende kamchukua miezi miwili mpaka mitatu hajarejea. Hivyo atakaporudi atajaribu kuangalia mambo ambayo wazazi wamekuwa wakimshauri, ikiwepo huyu mama na mama yake kuhusiana na Adana. Kila kitu kitakuwa sawa. Mama akafurahi akawa anacheka, akamwambia Adana, hebu msindikize mwenzako nje huko mwende mkazungumze. Mama anaamini hawa labda kuna namna wameshaanza kupigana saundi, labda kuna mitongozo imepita. Kumbe wakienda kuzungumza pembeni, wanazungumza kuhusiana na yule chizi, namna gani watamsaidia mpaka awe sawa. Mwamba akamchukua chizi wake na mimba yake kamleta mpaka nyumbani, na anazidi kumtibia hapa nyumbani, huku akiwa wanamwangalia chini ya uangalizi mkali mpaka wahakikishe anapoenda kujifungua basi ajifungue chini ya mikono salama. Binti aligaragara hapa mpaka zikakaribia siku za kujifungua.
Ghafla siku ambayo binti anajifungua, mama kuna mionzi ya kichawi ilimuingia, akaona mbona kama kuna kitu kinatokea. Adana, Adana, uko wapi? Njoo mwanangu. Adana hakuwepo karibu. Osinachi, hautanichezea. Adana alivyoitwa hapa, mama anamwambia vitu havielewi. Adana anamwangalia mama, mbona sikuelewi, kwani vipi? Bwana we, ile mionzi iliyomuingia mama, kumbe ni ule uchizi alomtia Osinachi ndio umemrudia. Kumbe mama uchizi umeanza kumuingia. Adana anamfuata bi mkubwa wake, vitu anavyoviongea haelewi. Mama amebeba chungu, amebeba pamoja na mchi, anaenda wapi? Binti haelewi. Mbona bi mkubwa anafanya vitu havieleweki, turudi nyumbani. Mama anapiga piga kibuyu kama kingoma cha wachawi. Unasikiaga vile vingoma vya wachawi, wanapigaga vingoma wachawi. Wanavipigaga. Sasa leo mama amevipiga mchana. Nakwambia aligonga vile vingoma vya wachawi, aligonga vingoma vya wachawi huku anaongea vitu visivyoeleweka, binti haelewi. Dokta anamwambia mwamba, mke wako amejifungua. Baada ya binti kujifungua uchizi ukamtoka, mama huku ameshakuwa chizi, analopoka tu maneno yanamtoka, anasema mimi ndo niliyemtia uchizi Osinachi, mimi ndo nilomfanya Osinachi awe chizi kwa sababu alipata mwanaume mwenye hela, mwanaume tajiri, mwanaume tajiri mwenye hela, nikajua atambadilishia Osinachi maisha. Osinachi alikuwa anaota ndoto atakuwa bilionea, alafu anasema mwanangu mimi ataolewa tu. Kwa hiyo nikatamani ubilionea wa Osinachi ugeuke uwe kwa mwanangu. Ndo maana nilimtia uchizi ili hata yule mwanaume wake mwenye hela amuoe mwanangu asimuoe yeye, kwa sababu asingeweza kumuoa mwanaume ambaye ni chizi. Mimi ndo nayehusika kwenye kila kitu. Yaani anajimaliza, watu wanamtizama hawaamini. Yaani wewe bi mkubwa, kumbe wewe ndio uliofanya vitu vya ajabu. Wewe mama kumbe ni mchawi. Kwa sababu wakati anazungumza haya maneno, hata baba yake mdogo na Osinachi pamoja na mama yake mdogo walikuwa hapa. Osinachi anatoka kujifungua, anavyorudi kwenye maisha yake ya kawaida kwa sababu alipoteza fahamu, anavyorudi duniani anashangaa sio chizi tena. Akili zimemkaa sawa, akili sio zile alizokuwa nazo za utaila. Mwanaume anajaribu kumwambia vipi, unajisikiaje? Mwanamke anasema sikumbuki chochote wala sijui chochote kilichonitokea, kwani kulikuwa kuna nini? Mchizi ndo anamsimulia binti kuwa ulikuwa chizi, ulikuwa taila na mimba yangu ulilea yote ukiwa na uchizi, hata siku ulioenda kujifungua umeenda kujifungua ukiwa chizi. Hajaamini. Binti kwanza alipiga magoti akamshukuru mwamba kwa sababu ni wanaume wachache sana ambao atakupenda kwenye uzima na hata matatizo atakapokukuta ataendelea kusimama nawe, hasa matatizo ya utaila, uchizi. Binti alimuomba sana mwanaume mpaka akalala chini, anamshukuru Mungu na kumshukuru Mungu kwa kumpa huyu mwanaume ambaye alimjali sana kwenye hicho kipindi ambacho hakuna mtu ambaye angemthamini na kumjali. Binti ni mwanaharakati, huyu ni mpambanaji. Akasikia kuna sehemu huko kuna chimbo, watu wanapiga hela sana, wanatafuta pesa na pesa zinapatikana na wanatengeneza maisha. Binti akaenda huko akanunua nyavu za kutosha, akawa mwekezaji huko, anaweka nyavu, ananunua samaki, anauza kwa wauzaji wa jumla jumla. Binti alitengeneza pesa nyingi baada ya muda kidogo, kwa sababu mwanamke ni mchakalikaji, ni binti mwenye miguvu yake, akajikuta naye ameanza kuwa na pesa nyingi. Ile Osinachi the Billionaire ambayo alikuwa anaitengeneza, na kweli ilikuja ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu hakulala usiku mchana, hakutaka kupumzika, alitafuta pesa kama anaidai. Yaani unajua kama imekuulia ndugu yako unataka uilipizie kisasi, ndivyo alivyoitafuta. Muda kidogo, wana wamekaa kijijini wanashangaa kuna ndinga inaingia kwa fujo, ni nani? Osinachi the Billionaire, huyu hapa amekuja. Kama alivyokuwa akiziota ndoto ndivyo ilivyokuja kutokea. Hata gari ilikuwa ni nyeusi na kweli amekuja na ndinga nyeusi, alafu huwezi amini aligawa pesa kama alivyoota kwenye ndoto. Huku anasema Osinachi the Billionaire. Binti anaendelea kuwagawia pesa kwa sababu aliambiwa kuhusiana na hawa wana, ni wana ambao alivyokuwa chizi waliendelea kubaki kuwa na yeye, waliendelea kumsapoti kila hatua dua, wana hawakumuacha. Gari inagonga honi, wanafungua geti nyumbani kwa bi mkubwa mchawi Osinachi the Billionaire anaingia na chuma yake na paki mkoko, anajiuliza huyu ni nani? Anadondoka Osinachi, huyu hapa. Oi, hawakuamini. Aliondoka akiwa chizi, anarudi akiwa ni mzima. Binti alivyomtizama huyu bi mkubwa alivyofungwa na ni chizi, binti akaunganisha doti, alafu binti ni kama ana maroho ya utambuzi, yani Mungu amempa karama ya kuweza kutambua, akajua kabisa uchizi aliokuwa nao yeye ndio umemrudia huyu bi mkubwa. Binti alimtizama sana bi mkubwa, alafu mdogo wake akaanza kutubu, yani yule BFF wake akaanza kutubu, anamwambia msamehe sana mama yangu, alifanya mengi sana, alikuharibia maisha kwa sababu ya tamaa. Ulikuwa ukiota ndoto utakuja kuwa na maisha mazuri. Mama yangu akajikuta anakuwa na tamaa, anatamani yale maisha niwe nayo mimi, kwa akalazimika aiharibu future yako, alafu aihamishe future yako ihamie kwangu, alafu vikashindikana.
Ndio maana alikutia hata uchizi ili mwanaume wako ambaye alitaka kukuoa wewe anioe mimi, lakini nilikataa kwa sababu mimi niliamini sitokuja kuusaliti urafiki wetu, iwe kwenye uzima iwe kwenye matatizo, we bado ulibaki kuwa rafiki yangu. Msamehe sana mama yangu, mimi sikuwahi kukuona wewe kama rafiki yangu, nilikuona wewe kama dada yangu. Osinachi aliumia sana na akasema, mamangu, ulichokifanya ulifanya kitu kibaya sana, kwa sababu mimi sina mama sina baba. Kwa namna ambavyo uliishi na wazazi wangu na namna ambavyo nilikuwa na urafiki na mwanao, mimi wewe nilikuwa nakuona kama mama yangu, mtoto wako nilikuwa namuona kama mdogo wangu wa damu. Hata kama ungeniacha nifanikiwe, nisingefanikiwa peke yangu, kwa sababu tungefanikiwa wote. Kwenye mafanikio nisingemsahau mwanao, kwenye mafanikio nisingekusahau wewe, kwa sababu nilikuwa nimekupa nafasi ya mama mzazi kwenye maisha yangu, lakini uliingiwa na tamaa ukataka kuniharibia, ila Mungu fundi zaidi ameniokoa, amenisaidia. Mimi sina iana. Kama Mungu ndo alioniponya leo nimerudi kuwa hivi, sina chochote nilichokifanya, sijagaramia chochote kurudi kuwa mzima, ila ni Mungu tu na neema zake leo nimerudi kuwa mzima. Mungu akusaidie na Mungu akuponye. Mimi nimekusamehe na sina deni na wewe, sina dhambi na wewe, dhambi zetu zote msalabani zilichukuliwa. Si ndivyo ilivyo au mnasemaje? Mimi sijui, twende kati. Binti alivyomaliza kuyasema yale maneno, mama akasema, naomba nisamehe mwanangu. Alivyomshika kichwa akasema, nimesamehe dhambi zangu zako zote zilichukuliwa msalabani. Bwana we. Mama si akasema, binti nisamehe. Uchizi umemtoka. Unashangaa, hey mama uchizi umemtoka. Wanamfungua mama minyororo na kamba, mama uchizi umemtoka, anaomba msamaha. Muda si mrefu, baada ya siku kadhaa, ndoa ya Osinachi the billionaire na mwanaume wake mwenye pesa nyingi inapita hapa kijijini. Ilikuwa ni jambo ambalo kila mtu alikuwa anasimulia, hawakutegemea. Kutoka kwenye uchizi mpaka kuja kurudi kuwa sawa na akatengeneza maisha. Angalia Mungu alivyokuwa fundi. Yaani wachawi wanakuchelewesha muda ambao ungebarikiwa, wanazisogeza baraka zako zinaenda mbali, wanakutia uchizi, unahangaika mwaka mzima ukiwa chizi, alafu siku ukipona unaenda unakuwa tajiri, unawaacha watu ambao hawakuwaga machizi, hawakuwa na matatizo yoyote. Huo mwaka mzima walipiga maktemu, hawakufanya chochote, alafu wewe chizi ambao ulikuwa unapoteza muda unakuja unakuwa na mafanikio afu unawaajiri. Unamjua Mungu wewe? Mungu fundi, alafu Mungu ndo alosababisha mpaka wewe hapo ulipo unaishi na masnichi kibao, alafu bado unaendelea kufanikiwa, wanaendelea kukusoma plate number na wanashindwa kukuelewa. Unajua ni nini? Adui yako usimuombee njaa. Unamwombea adui yako njaa, wewe alokupa unamjua. Wewe adui yako muombee heri, alafu kama ni njaa ampe Mungu, kwa sababu Mungu anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda. Ila pia wapende adui zetu na muwaombeeni mema ili waendelee kuona mazuri ambayo Mungu ameandaa kwenye maisha yetu. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie TamTZ na hii ndo sehemu ya pili na ya mwisho kabisa ya huu hapa mzigo. Tukutane mzigo unaofuata. Kama unakubali kazi zangu unabonyeza like hapo, alafu kama unataka tuwe wengi una share. Kama huja subscribe ni unyama sana kama ukibonyeza hicho kibatani chekundu hicho alafu ukagusa kialama cha kengele, mimi nikitia mzigo unaambiwa nimetia mzigo mpya. Movie Bank 1 kuna mabalaa yanaendelea. So ukitoka hapa nenda Movie Bank 1, ni channel zetu mbili. Ukiangalia huku unaangalia na kule. Tukutane kati hapo. Bye bye.